Naitwa Fredrick Venance Mpandila. Mimi ninaandaa hapa miti ya chama cha wakulima wa miti Usagatikwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuandaa hiki kitalu kwa ajili ya upandaji wa mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo tupo hapa kuzalisha kwa ajili ya wakulima wa miti Usagatikwa.
Mnataraji kuwa na miche mingapi?
Hapa tunataraji kuwa na miche 126,000 kwa max, kwa minimum. Lakini kama itaota vizuri na tutafanikiwa kuhamisha vizuri, inaweza ikafika mpaka 160,000. Ndio.
Shughuli hii mna uzoefu nayo kwa muda gani sasa?
Kwangu mimi shughuli hii sasa hivi nina uzoefu wa miaka 11. Ndio.
Inasemekana bei ya mbao imeshuka na ikapelekea pia bei ya miti kushuka. Wewe unaonaje?
Biashara ni mpito. Kuna mpito mwingine unapita kwenye neema, kuna mpito mwingine unapita ambako hakuna neema. Kwa hiyo mimi naamini kana kwamba kwa sababu watu wapo wanaojenga, kwa hiyo miti lazima itakuwa na soko kwa vyovyote vile. Kwa hiyo wasije akachukulia poa kana kwamba kwa kipindi hiki inaweza ikawa haina soko, lakini baadaye lazima itakuja inaingia tu kwenye soko.
Mwaka jana ulizalisha miche mingapi na biashara ilikuwaje?
Kwa mwaka jana hatukuzalisha miche kwa sababu uhitaji haukuwa sana. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kumekuwa na TJ nyingi ambazo zinahitaji miche ya kupanda. Licha ya hapa Usagatikwa kuna Mang'oto, kuna Ilindiwe, kuna Ukwama, kuna Ihanga, kuna Masisiwe, kuna Utweve, wote wanahitaji. Kwa hiyo tunazalishia hapa, tutawagawia pia.
Uwekezaji wa miti unachukua miaka mingi. Unaiambia nini jamii juu ya kuendelea kuwekeza miti?
Kimsingi kuwekeza miti kweli inachukua miaka mingi, miaka mpaka 15. Lakini naishauri kana kwamba wawe pia na mazao mbadala ambayo anaweza kumpa fedha haraka haraka ili asitegemee zaidi kwenye miti. Hii ni miti ambayo inaweza kumletea kipato kwa kitambo. Kwa hiyo ninashauri kana kwamba wale wakulima wa miti pia walime parachichi ambazo zinaweza zikawaletea kipato kwa muda mfupi, kwa miaka 3 tu wanaanza kuuza.
Kwa nini bado uko kwenye miti na sio parachichi?
Vyote hivyo tunashughulika navyo. Na ndio maana natoa ushauri kwa wakulima wa miti kana kwamba wasishughulike na miti peke yake, lakini washughulike pia na matunda. Ndio.
Miti imekupa faida gani tangu ulivyoanza kwa hatua hii ya nasari, lakini pia kwa miti ambayo umeivuna shambani?
Kimsingi mimi naweza nikasema imenipa faida kwa sababu kuna baadhi ya watoto wangu ambao nimesomesha kwa ajili ya miti. Ndio. Na nilikuwa ninawekeza tu napanda tu bila kuelewa, lakini baadaye mwisho wa siku nilivyoona sina mali pa kwenda, nikaenda nikakata mti, nikauza, ukanisaidia kwenye ada na mambo mengine.
Miti imechangia kwa kiasi gani uchumi wa mkoa wa Njombe kupanda?
Ni kwa kiasi kikubwa sana. Naweza nikasema kwa 60% hivi. Kwa sababu mkoa wa Njombe usingeweza kuwa kwenye ramani ya nchi kama tusingekuwa na zao hili. Na sasa hivi pia inakuja juu Njombe kwa ajili ya zao la parachichi. Kwa hiyo nina imani kana kwamba kilimo tuwekeze zaidi Njombe itatufikisha mahali ambapo kwa kweli hatukutarajia kama kwa mtazamo wa kibinadamu.
Mtu akikwambia leo hii kuna changamoto ya ajira Njombe, unaweza kumwambia nini?
Hapana, mimi siwezi kumwambia kana kwamba kuna changamoto eti ya kushindwa ajira Njombe, ila kwa mtu yeyote anayejituma ajira ipo. Ndio.
Mwitikio wa vijana kushiriki kwenye shughuli kama hizi za miti na parachichi ukoje?
Kwa kweli mwitikio ni mdogo. Nadhani watu wengi wanapenda kana kwamba mpaka ahakikishe kitu ndipo aanze kufanya, lakini kwa muda huu inaweza ikawa too late. Kiasi ambacho kwa kweli tunapowahamasisha, lakini mwitikio wao ni mdogo sana. Na ndio maana unaweza kuona hapa tuna vijana ambao ni wachache, achana na hawa watoto ambao wapo, lakini kuna vijana ni wachache ambao tunashirikiana hapa. Unaweza kuona labda wapo wanne au watatu ndio tunashirikiana nao hapa, kwa sababu wanaona kana kwamba ni muda mrefu sana atakuja kuvuna, lakini kimsingi na imani watakuta wengine anavuna wao wakati wakiwa bado hai.
Maeneo ya kupanda miti yapo?
Maeneo yapo kwa sababu kijiji hiki kina mpango, kina matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kimepanga maeneo ya kupanda miti, ya makazi, ya kilimo na maeneo ya mifugo. Kwa hiyo maeneo yapo.
Nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Fredrick Venance Mpandila.